Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Baada ya mchezo wa fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya timu ya Young African kutoka Tanzania dhidi ya USM Alger kutoka Algeria, yapo mambo mbalimbali ambayo yameibuka katika mitandao, yakiwemo matokeo na maamuzi ya matokeo na maamuzi ya referee aliyekuwa akichezesha mchezo huo anayefahamika kwa jina la Jacques Ndala Ngambo kutokea upande wa DR Congo. Kama ambavyo niliwajuza taarifa kwamba Yanga Sports Club huenda wakanufaika na mwamuzi huyu ambaye anatokea katika taifa la Congo, huku ikiwa asilimia kubwa ya kikosi cha timu ya Young African kinaongozwa na Wakongomani wakiwemo akina Djuma Shaban, Joelo Malisa Mutambala, Fiston Kalala Mayele, Yannick Bangala Litombo, Tuisila Kisinda na Jesus Dukepo Moloko, kwamba idadi kubwa ya Wakongomani inaweza ikawa inawanufaisha Yanga kwa sababu na mwamuzi wa fainali hiyo ya kwanza alikuwa akitokea katika taifa hilo. Tukashuhudia dakika 95 na 90 za moto kulingana na dakika zilizoongezwa baada ya dakika 90, lakini Yanga Sports Club wakafa kiume, tunaweza kusema hivyo, baada ya kufungwa mabao 2-1 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Japo mechi bado haijaisha, maana zipo dakika 90 nyingine za Yanga kuweza kujitetea nchini Algeria, ambapo ni mchezo utakaochezwa Juni 3 mwaka huu wa 2023 katika msimu wa mashindano wa 2022 2023. Tukitazama maamuzi ambayo yamekuja kuwa tofauti kwa kile ambacho kinasemwa katika mitandao ni kuhusiana na bao la pili ambao wengi wamelalamikia kwamba ni offside, lakini hapa unaweza usimlaumu mwamuzi kwamba ile ni offside, maana alikuwa ana msaada wa video ya marejeo, nikimaanisha video assistant, ni video assistant review VAR, ambayo ingeweza kumfanyia review na kugundua ni offside au sio offside. Lakini wengi wakadai kwamba mwamuzi hakwenda kufanya marekebisho ya kutazama jambo hilo kwa sababu aliona moja kwa moja hili sio offside, moja kwa moja akaliruhusu kwa bao. Kuna baadhi ya mashabiki wamelalamika kuhusiana na hali ya hewa, lakini kuna wengine ambao wamelalamikia maandalizi, lakini kuna wengine wamelalamikia kwamba lile bao ambalo lilifungwa na USM Alger ilikuwa ni offside, lakini kwa maamuzi sahihi na ukitazama movement na bao jinsi lilivyokuwa huwezi kusema ile ni offside, ile ilikuwa ni clear goal. Lakini tukitazama malalamishi mengine ambayo yanaweza kapelekea CAF kufanya maamuzi kwa kutoa adhabu kwa kile ambacho kilifanyika au kutokufanyika, ni swala lililosemwa na kocha mkuu wa timu ya USM Alger ambaye dai kwamba katika dakika 45 za kipindi cha kwanza mwamuzi alikuwa fair kwa timu zote, lakini katika dakika 45 za kipindi cha pili mwamuzi aliweza kuwaonea upande wao huku akiwabeba zaidi Yanga, na wengi wakidai kwamba kwa sababu mwamuzi alikuwa akitokea ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, kwamba hii kwa namna moja au nyingine inaweza ikawa imewabeba Yanga katika dakika 45 za kipindi cha pili. Lakini yote yamefanyika, Yanga walishindwa kupata matokeo katika uwanja nyumbani, nao wakiwa na sababu nyingi ambazo zimeelezwa, kama wengine wanavyodai kwamba maandalizi kutoka kwa kocha mkuu Nasri Nabi alidai kwamba hawakuwa na maandalizi sahihi, mashabiki wao wakidai kwamba hali ya hewa ikiwepo mvua ambayo ilichagiza wao kupoteza matokeo, na wengine baadhi ya viongozi wa Yanga ambao walidai kwamba bao la pili lilikuwa ni offside. Lakini mambo mengine kama ambavyo ilivyokuwa, mwamuzi kwa namna yake aliweza kupambana kudili na changamoto za uwanja, lakini pia kudili na matukio yote kwa usahihi. Kwa namna moja au nyingine tunaweza kumpongeza, lakini zile changamoto ndogo ndogo sidhani kama zinaweza zikachukuliwa maamuzi ya moja kwa moja kama vile mashabiki na baadhi ya viongozi wanavyodai. Lakini tukitazama uchambuzi wa David Kampista akiuzungumzia mchezo huo wa juzi uliopigwa katika uwanja wa Mkapa, yeye kwa namna moja au nyingine yeye anasema hivi: Yanga ilicheza ikiwa na shinikizo la matamanio ya wengi kuiona inashinda katika fainali ya kwanza. Mvua ikaja kuharibu mpango wao wa kucheza kuanzia kwa mabeki wapinzani. Walijua hilo wakacheza katika tempo yao. Nadhani rekodi ya Yanga ugenini inafahamika, watacheza bila pressure. Rekodi inaweza ikawabeba. Katika mechi za ugenini msimu huu kimataifa, Yanga imeshinda Kongo, Nigeria, Afrika ya Kusini. Hilo linatosha kuambia watu kwamba wana uwezo wa kupata matokeo ugenini. Pili, Nasreddine Nabi ni kocha mkubwa, ninalo la kumkosoa kwa faida. Sidhani kama mechi ya aina kama ile alihitaji kujilinda sana. Ni mechi ambayo Yanga walihitaji kuwa na watu wenye sifa ya kushambulia zaidi, yani mabeki wa pembeni kama Djuma Shaban na Joelo Malisa Mutambala. Wana uzoefu wa pindi Yanga inapanda kushambulia, wao ni bora zaidi, na wangelazimisha USM Alger kutokupanda, kuwa huru zaidi na kuwa hatari tofauti.
Kibwana na Dickson Job ambao ni defensive midfielder player hawana sifa za Lomalisa na Djuma. Lomalisa na Djuma uwezo wao wangesaidia timu kuwa na watu wengi katika eneo la kushambulia na kuifanya Yanga kuwa na nafasi nzuri ya kupata mabao. Kweli Djuma na Lomalisa sio wazuri sana katika kuzuia, lakini Nabi ndiye aliyepaswa kutengeneza mpango bora wa timu kuzuia kwa pamoja. Mechi ya nyumbani ambayo unaanzia nyumbani, licha ya kujilinda, lakini wewe unapaswa ndiye uwe threat katika kushambulia kuliko mpinzani. Ukiwa ugenini, mpango wa kujilinda kwanza ndio unatangulia. Nadhani hesabu za Nabi hazikukaa katika lineup ambayo ingekuwa bora zaidi na ile ya jana ambao ni juzi, akiwa anazungumzia yale yaliyotokea. Unayazungumziaje maoni haya na yale yote ambayo yalitokea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa katika fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika? Shaka kwenye upande comment in comment section. Asante.